Jana kocha wa viungo hayupo kambini.
Haipo bado.
Nani anawakimbiza sasa? Kocha mkuu akimbizi wachezaji. Yaani hiyo ni phase ya kwanza ya pre-season, kocha mkuu haimuhusu sana.
Lakini Legendary, unadhani kwamba kwa ku train siku 3 na kucheza labda mechi hiyo ambayo amecheza kuna kuteleza kidogo katika hapo, au ni utaratibu wao tu, au ni sisi mazoea yetu ambayo tumeyaweka kwamba lazima mtu atrain muda mrefu ndo acheze mechi ya kirafiki?
Hapana, wenyewe wamepanga vizuri. Hapana. Hapana, hata timu yangu mimi Arsenal walivyocheza na Nuremberg niliona kama mechi imekuja mapema sana kabla hata ile kukimbia kimbia sana kupo, na hata wachezaji wengine hawakuwepo, kina Saliba nani, lakini wakacheza mechi. Wanacheza, kuna mechi zina hatua na hatua. Mechi rahisi zaidi kwa wenzetu kule, unacheza timu ya daraja la tatu huko hivyo, lakini wakati unaanza mazoezi. No, nilichoshangaa tu ni kocha wa viungo kutokuwepo, kwa sababu yeye ni muhimu sana.
Yeah.
Yanga kule Morocco hawakuwa naye, wakafanya sana mchakato juu chini, fitness iliwasumbua sana mwanzoni.
Yeah.
Kocha wa viungo ni muhimu sana kwa katika hii hatua kwangu mimi na kwa fiziki pengine kuliko kocha mkuu.
Yeah.
Kocha mkuu yeye anatembea tu, anaangalia kocha wa viungo anafanya nini. Yaani hapa ndipo anapolipwa pesa haswa kocha wa viungo na watu wake kwa ajili ya kuweka wachezaji fiti.
Yeah. Na uzuri wamemtangaza Sibai Karim ndio ambaye atakuwa kocha wa viungo wa Simba, lakini pia hapo hapo atakuwa kocha msaidizi. Na kwa mujibu wa Simba wenyewe wamebainisha kwamba watakuwa na makocha wasaidizi wawili wakimsaidia Maki kwa maana ya mzawa Suleiman Matola pamoja na Sibai Karim.
Ana uwezo kweli huyo jamaa, itakuwa uongo George? Yaani yuko kwenu na yuko kwenye fitness.
Ya CV yake nzuri.
Unajua ni vitu viwili tofauti eh? Kuwa kocha hivi kama Goran na kuwa kocha wa viungo ni elimu mbili tofauti.
Yeah.
Ya, kwa hiyo kama huyo jamaa ana uwezo wa kuwa kocha msaidizi na kocha wa viungo, basi ana elimu mbili tofauti na amefanya vizuri.
Yaani unajua
Ndio.
Yeah.
kuna utofauti mdogo tu kwamba kocha wa viungo kuna vitu vingine anakwenda kuspecialize, lakini ukiwa kocha mkuu unafundishwa pia vitu kama hivi.
Yeah.
Yaani lazima uvijue mchezaji anatakiwa kwenye mazoezi ya viungo anatakiwa train vipi. Kwa hiyo unaweza kuwa kocha mkuu hauna kocha wa viungo. Of course unahitaji kocha kwa sababu tunasema mgawanyo wa majukumu. Yaani kocha unaanza kufikiria tactics nini kila kitu. Kwa hiyo unahitaji mtu mwingine akusaidie kwenye viungo, mtu mwingine akusaidie kwenye goalkeeping, mtu mwingine akusaidie kwenye nini. Lakini kocha mkuu pia anajua, yani anaweza hata aka observe hivi alafu akamwambia kocha wa viungo no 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 no, no. Kwa sababu naye pia anajua. Yani ukiingia darasani utafundishwa hivyo vitu ukiwa kocha.
Okay, ndio.
Yani darasani haufundishwi tu issue za kuwa yani kocha, yani kocha ukishakuwa kocha mkuu haimaanishi vitu vya viungo hutakiwi kuvijua, yani utafundishwa hivyo vitu.
Lakini George, mara nyingi nachokuwa kocha mkuu anasema Nasiri hayuko fiti, mbona afiki? Mbona afiki kwa sekunde ambazo nazitaka katika ile wing. Umeelewa?
Ndio.
Lakini yeye hajui jinsi gani ya kumfanya Nasiri afike. Sijui unanielewa kwa?
Nakuelewa.
Yaani kocha wa viungo ndio anajua jinsi gani ya kumfanya Nasiri awe fiti. Lakini kocha mkuu ana uwezo wa kujua Nasiri yuko fiti au hayuko fiti. Sijui kama unaelewa vizuri hapo eh?
Yeah, ndio.
Ila yeye kumfanya Nasiri awe fiti, hiyo ni kidogo
Kwa ni vitu vile ambavyo vinategemeana.
Yes, vinategemeana, ila haimaanishi kocha mkuu atakuwa mweupe kabisa.
vinategemeana, lakini
Ya, hapana.
Ni lazima atakuwa anajua.
Yeah.
Na katika kulisema hilo George Ambangile, tuliona pia picha ambazo zilikuwa zikisambaa kabla mwalimu huyo wa viungo bado hajafika katika klabu ya Simba huko ambako wako kambi. Kocha Zoran Maki alikuwa akifanya mazoezi na wachezaji wake na alikuwa akifanya kwa vitendo.
Yani standard process. Ndio anasema yani kuna baadhi ya mazoezi yani ambayo yani utayajua tu kwa sababu ukishaingia darasani kuna muda wa tunasema demonstration sasa, ile sasa practical. Kwa hata kwenye ile practical yani kwa sababu utafundishwa kule bwana mchezaji atakiwa labda kuna dynamic stretching, kuna static stretching, yani unavyo stretch. Kuna ile ambayo static unasimama tu pale pale, kuna dynamic ya kustretch, unaweza kaa huku mnaenda mna move, mnanyanyua miguu, mnafanya vipi, vyote unafundishwa. Unatakiwa ufanye dakika ngapi? Dakika 10 ama dakika 15. Ukitoka hapo unatakiwa ufanye kitu gani? Kwa hiyo utapewa kwenye maandishi and then utapelekwa uwanja wa mazoezi, utagawa wachezaji wako, utagawa pichi inaitakiwa iwe urefu kiasi gani, and then labda katika hilo eneo ni wachezaji wangapi wangapi, Mnaanza zoezi lipi? Mtaanza na static, mtakuja dynamic. Kwa vyote hivyo unafundishwa ukiwa general coach, and then kuna wale sasa ambao wanaenda ku specialize, ambao sasa wale kwenda ku specialize ndio kingine. Ni kama vile tunavyosema tunaingia darasani wote labda tunasoma biology, wote tutasoma reproduction, wote tutasoma nini, and then kadri unavyozidi kwenda kuna mtu ataenda ku specialize kwenye dissection, ndo atakuwa daktari bingwa wa upasuaji. Mwingine ataenda ku specialize kwenye nini, lakini kwa kawaida unaweza ukawa labda ni medical Asi, unajua kwamba mimi mtu wa medical anajua kabisa dissection mtu afanywa vipi na kwa vipi, ila kuna mtu anakuwa na specialize kabisa ile kazi yake. Hence ndo kunakuwa na kocha huyo wa viungo kwamba yeye ameenda deeper zaidi, alafu kocha mwingine naye kaenda deeper kwenye sehemu yake, ila anajua zile standard procedure za kawaida.
Na hili ni jambo ambalo mashabiki mbalimbali walikuwa wanaliulizia sana kwamba Simba kwa nini wapo pre-season kule hawana kocha wa viungo, na hatimaye umemtangaza, na kwa mujibu wa Ahmed Ally kuanzia leo teza kuanza kuwasili leo, kesho basi atawasili katika hiyo
Ni hoja nzuri.
Hiyo ni muhimu sana kwa Simba.
kambi ya.
Na unajua saa nyingine inakuwa muhimu sana, niwasilia vizuri, lakini moja ya vitu ambavyo naamini ni faida kuwa na hawa makocha. Kwa mfano, kila kocha ana namna ambavyo anataka kuwatumia hao wachezaji. Kwa hiyo ukiwa na fitness coach, mwingiliano ni kwamba kocha pia atakuwa anamwambia fitness coach kwamba mimi nataka uandae wachezaji wangu kwa namna gani. Kuna makocha wengine wanapenda wachezaji wakimbie sana ama wachezaji wawe physique sana.